Waandishi wa habari tumemtembelea ndugu yetu Tol, mimi namtazama juu namna hii kwa moyo mkunjufu, tunakualika uwe nasi.
Mi lifestyle yangu ni ya kawaida tu kama mlivyokuja, mimi ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida, maisha ya kutojikweza, kwa maana ya kwamba naishi maisha yale ya kiuhalisia, fake life. So ndio maisha yangu, naishi na watu vizuri, nampenda kila mtu na watu pia wananipenda. Yeah.
Na cha kwanza tulipofika hapa tumemwona mtoto mdogo kabisa yule yapata miaka 3 ama 4, naona ni mgeni wako wa kila siku anakupenda.
Ndio. Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu na ananipenda sana kwa sababu ni majirani zangu. Hapa mimi ninapokaa nimehamia na almost kama miezi 7 8. Kwa hiyo hapa sio mwenyeji sana, ni mgeni. Kwa hiyo huyu mtoto ni rafiki yangu, kila anaponiona anakuja kunitembelea. Mtu binadamu akikuogopa inakuwa inakusaidia wewe kwamba watu wanakuogopa, kwa hiyo watu wanakuwa sio rahisi kukaribia. Na watu wakikukaribia sana kunaweza kuwa na matatizo ya hapa na pale ambayo yanaweza kutokea. Mimi binafsi nafurahia, lakini na ni watoe tu hofu wa Tanzania na wale ambao wananiogopa wakiniona mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Simuona na nyama au nijichane hapa muone kama mimi ni shabiki wa Simba eh?
Kumbe wewe ni shabiki wa Simba,
Ya, mi Msimbazi kitambo sana. Mimi nimeweza kuifuatilia Simba toka niko mdogo. Marehemu baba yangu alikuwa ni mshabiki wa Simba pia. Kwa hiyo nimefuata nyayo za baba yangu.
kwamba umerithi au?
Ya, nimelisi. Na sio kwamba kulisi tu, kwamba ni klabu ambayo ni kubwa, ina historia kubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika nzima. Yaani ukiongelea Simba kwa Afrika inajulikana na inatisha. Ukimuuliza Al Hilal atakwambia mnyama ni nani. Waarabu wanamuogopa sana Simba. Yeah.
Na katika Simba mchezaji gani unayemkubali sana?
Mimi kiukweli nawakubali wachezaji wote wanafanya vizuri sana. Kuna wachezaji kama kina Shabalala bado wako pale Msimbazi, wameanza kucheza ni muda mrefu sana. Na wachezaji wengine ambao wapo mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Kiujumla mimi nawapenda wachezaji wote wa Simba, wazidi kuipambania timu iweze kufika mbali.
Baadhi ya wengine tumekuona katika wimbo wa Secret Agenda wake Rose Mhando, umefanya vizuri na umetisha sana mle ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine tungetamani tuambie nyimbo ya Secret Agenda ama Rose ambaye alikuchukua akakuweka mle ama usimamizi wa Rose Management imebadilisha vipi maisha ya Julius kupitia wimbo wa Secret Agenda na vile ambavyo watu wamepokea, kwako wewe unaona iko vipi?
Kwanza kabisa dada yangu Rose Mhando mimi namheshimu kwa sababu yule ni mama yetu sote. Mimi nimeanza kumuona Rose Mhando toka nikiwa mdogo, mtoto mdogo. Namfuatilia toka anaimba nyimbo zake, na sisi mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunacheza nyimbo za Rose Mhando. Kwa hiyo sikuwahi kutegemea siku moja kwamba mimi itakuja ni anitumie kwenye wimbo wake. Sikuwahi kutokea. Kwa hiyo imetokea ni kama bahati, imenikutanisha na msanii mkubwa ya Tanzania na Afrika Mashariki. Nikaweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye wimbo wake. Nimepata manufaa kwa namna moja au nyingine, imeniletea faida kwa sababu baada ya kufanya Secret Agenda ndo nikaingia kwenye tamthilia ya Huba. Kwa hiyo kuna karakta fulani hivi ambayo nilicheza pale baharini, wakati niko baharini, nimecheza kama mganga wa kienyeji na roga. Sasa ile tamthilia ndio iliyonibeba huyu nani director wa Huba akanitafuta na kuweza kunitumia kwenye Huba, na sio Huba tu, kazi nyingi zimetokea baada ya Secret Agenda, matangazo, nikapata safari mbalimbali mpaka leo Kenya sikuwahi kufika, mpaka leo Wakenya wanatamani nifike Kenya kwa sababu Rose ni famous sana Kenya. Wanampenda sana na mimi walitamani sana kuniona. Yeah.
Rose alituambia kwamba kuna project ambazo bado mtaendelea.
Ndio.
Tutaka kufahamu kwako Julius, ikitokea kuendeleza kwa project, je, utakuwa tayari ama hata mwimbaji mwingine akitaka kukupata, mfano kama Bahati Bukuku, sijui Upendo Nkone, je, uko tayari ama ni uko tu kwa Rose Mhando kama vile ambavyo inasemekana?
Ndio. Rose Mhando nafanya naye kazi kama msanii, sio kwamba eti nina mkataba na Rose Mhando kwamba siwezi kufanya kazi na wasanii wengine. Mimi nafanya kazi na msanii yoyote, mradi nikiona kwamba haya maslahi yananilipa, Tunafanya kazi na msanii yoyote yule, awe ni Rose, awe ni huyo Bahati Bukuku, awe ni msanii yoyote wa Injili na hata wasanii wa Bongo Flava, yaani msanii yoyote yule ambaye anataka kuja kufanya kazi, mimi nafanya nao kazi kwa sababu sina mkataba na mtu unaonifunga kwamba siruhusiwi kufanya kazi na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo awe ni mtu, iwe ni taasisi, iwe ni kampuni, mtu yoyote nafanya naye kazi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa upande labda wa kutaka management, ikitokea mtu anakutafuta anasema anataka uwe chini ya management yake, je, wewe upande wako uko tayari kupata management au tofauti ni kwamba unataka kujimanage mwenyewe?
Ndio, ndio. Kwenye swala la management kiukweli labda mtu anayetaka kunimanage mimi, kwanza anatakiwa awe anajua maana ya manager, ya management. Cha pili awe na uwezo mkubwa. Uwezo mkubwa maana yake mimi nikiwa chini yake kama msanii lazima ni brand vya kutosha. Unaona, awe na hizo sifa ambazo zitamwezesha yeye kuwa kunimanage mimi. Najimanage mwenyewe. Ikitokea dili namaliza mimi mwenyewe, huwa sihitaji sana kuwa na management. Lakini management ambao wanajua kabisa yuko vizuri na ana mpunga wa kutosha.
Kwa hapa tunahitaji mpunga kwanza wa kutosha. Mpunga ndo kila kitu hapa.
Yeah. Mi naambia tu Watanzania, huu ni mwaka mpya, huu ni mwaka mpya, na kauli mbiu ni ile ile ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia.